Maanisha hata RAYVANNY naye pia ni kirandage.
Amekuwa kirandage mwingine mwambwamwe.
Baada ya kupata taarifa kwamba RAYVANNY ameamua kutoka WCB, ulimshauri nini labda?
Mimi ndo tulikubaliana naye mimi na yeye kwamba atoke.
Okay, na ulimshauri nini?
Atoke alipe hela za Diamond. Mema Billnass amejikusanyia milioni 200
Kutoka
kutoka kwa wadau mbalimbali. Tunasema inshallah Mungu ni mwema.
msanii milioni 200 ndani leo kutoka kwa wadau mbalimbali. WCB ama wewe kama BABA LEVO umemchangia shilingi ngapi leo Billnass?
Nani?
Billnass.
Billnass. Kabla ya michango yote Billnass alikuwa anamdai. Kwa hiyo
Wewe umefidia deni.
nimefidia madeni na hela zingine nimefanya uwekezaji.
Uwekezaji kivipi yani? Uwekezaji kivipi?
Nimempa 1.3, lakini pia wadau ambao nilikuja nao wamechangia zaidi ya milioni 40. Nimekuja na rais wa Yanga Aris, yes, GSM, mpunga umetoka. Nimekuja na Vunja Bei, mpunga umetoka. Nimekuja na Alban Megastore, mpunga umetoka. Anataka nini? Ndio faida ya kuwa na marafiki machawa.
Siku hizi unaitwa Spider-Man.
Yes, ya Spider, kwa sababu mitego ni mingi. Uchawa nimemwachia Mwijaku kwa sababu bado ni mpya. Mwambwamwe. Yes, so I'm good na kila kitu tulichokitegemea. Kila kitu tulichokitegemea tumekiona. So I'm so happy. Nimeenjoy, harusi fulani hivi ambayo inasababisha nimuoe mzungu.
Okay, umehudhuria sherehe za watu wengi sana, watu maarufu, wafanyabiashara. Sherehe
Wafungua mlango.
dakika 5.
Subiri kwanza Baba Levo, subiri kwanza. Baba Levo kidogo.
BABA LEVO umehudhuria sherehe za watu.
Ngoja niingie kwenye V8. Nataka niwaambie hii V8 inatoka kwa Alban Megastore ambao wao wanauza simu original iPhone OG kutoka yes, I know Marekani. Wako City Mall. That's enough.
Okay, umehudhuria sherehe za watu wengi sana, watu maarufu, wafanyabiashara, watu wenye hela zao ambao una watu wako wa karibu.
Yeah.
Hii ya leo ya Nandy na Billnass ni sherehe gani kwa upande wako?
Ni sherehe ya hela nyingi, sio sherehe nyepesi. Tumeona ndoa ya Uchebe ilikuwa ni utoto. Uchebe na Shilole ule ulikuwa ni utoto. Tumeona vitu also. Anti na nani aliolewa nao ulikuwa ni utoto pia.
Kusa.
So this time tumeona ndoa ya msanii anataka kufunga ndoa ya aina gani.
Na ile Aristotle.
Nasubiria kuona Aristotle alijitahidi. Nasubiria kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Kipindi hicho tutali tusha kuna watu wawili ambao tayari wamevishana pete na maana hatua moja wameshaivuka, HARMONIZE na Kajala.
Sasa hatujui kama wanaomjua HARMONIZE kwa pete. Yaani ni pete anachukuaga na kushindilia, mambo hayaendelei.
Lakini ndio pete yake ya kwanza kumvalisha.
Sara akuvishwa. Unakuwa wewe unajua historia ujue. Alivishwa. Baadaye vikawaje?
Ila hata Jacqueline Wolper naye pia alivalishwaga pete ikaisha, amevalishwa tena ya pili sasa hivi.
Vikavurumumuka. Vikaisha, yes.
Kwa hiyo na ndoa inakaribia.
Yes, so for me hii ya Billnass imetufungulia njia wasanii kama star unatakiwa ufunge ndoa ya aina gani?
Okay.
Tuache utoto tufunge ndoa.
Sawa.
Katika kapo nyingi ambazo zina trend mjini sasa hivi zinafanya vizuri, tukitoa kapo ya Nandy na zinginezo, kapo yako ipi bora ukitoa kapo ya Nandy na Billnass?
Diamond na Zuchu.
Kwa nini Diamond na Zuchu?
Wewe unamjua Diamond vizuri. Ana hela, ana nguvu, ana kila kitu Diamond. So ndo
Sawa. BABA LEVO, kabla hujaenda, speaking of Diamond Platnumz, juzi tulifanya interview na Mwijaku. Mwijaku akasema Diamond hana hela yoyote.
Mwijaku analipwa na Diamond. Unajua mshahara wa Mwijaku?
Ana? Aha.
Nakutajia hapa sasa hivi hapa tunavyoongea na wewe.
Okay.
1,900,000
Analipwa bei gani?
Kwa mwezi?
kwa mwezi, 1,900,000.
Kwa mwezi. Kwa mwezi. Na
Kwa hiyo ndo mshahara mdogo kuliko mfanyakazi yoyote wa Wasafi.
okay.
Kipindi hicho BABA LEVO anachukua shilingi ngapi kwa mwezi?
Hiyo sasa ni mamilioni mengi. Ni mamilioni mengi, ni mamilioni mengi, yes.
Hiyo ni sawa. Mwijaku tumekuwa na umekuja na nani na Freddy Vunjabei kama sikosei.
Yeah.
Yes, na wewe ni chawa wake wa karibu. Mwijaku tulizungumza naye akasema sasa hivi Freddy hana hela ndio maana ametoka.
Sasa hana hela, maduka yamefunga. Sasa okay, unajua Mwijaku akisema Fred hana hela, unamuuliza wewe una hela, yeye ana hela. Mwijaku anatembelea Noah.
Anatembelea?
Noah, ile gari yake ni Noah.
Aha.
Kuna gari alizawadiwa na mkewe.
Noah ambayo imebandikwa stika ya Alphard.
Aha.
Gari ya milioni 12, 13. Sasa si utoto unazama.
Ni hiyo ambayo Pewa kama zawadi na mkewe.
Ile gari mke wake hakuwa na hizo hela za kumpa.
Kwa ile ilikuwa nini?
Ile gari ni tulisaini mkataba sisi na Silent Ocean, ndo akatulipa hela, Mwijaku akaenda kununua kaika gari.
Okay.
Mke wake hajatoa chochote. Iko hivi. Kuna namna unaweza kumsingizia mke wako ili ukae ndani kwa kuenjoy. Lakini kiuhalisia Mwijaku ndo mmoja kati ya machawa makapuku kuliko chochote. So that enough.
Juzi kwenye Insta story yako uliweka ile namna ya kuchat na mashabiki zako, wakawa wanakuuliza maswali na vitu kadhaa ambavyo wanatamani kuvijua kupitia wewe.
Sijawahi kuweka, umeenda kwenye fake account mama.
Okay, Baba Levo.
Account yangu ina blue tick. Kuna Baba Levo 1400 no, sijawahi.
Yes, ndio hiyo, ndio hiyo.
Sijawahi kuweka mimi utoto.
Sawa, Baba Levo umemzungumzia Mwijaku hapo. Umesema Mwijaku naye pia hana pesa. Sawa.
Wewe Mwijaku ana hela gani hivyo? Kwa mfano ukimwona Mwijaku ana hela, wewe sasa binti, wewe mtangazaji. Nakuuliza Mwijaku ana hela hana?
Ana hela, ana gari, anamiliki, ana nyumba.
Gari gani? Ana nyumba gani Mwijaku?
Ile anayokaa.
Nakufa na kuvunjia miwani.
Aya. Unataka kuniambia Mwijaku ile nyumba anayokaa sio ya kwake?
Navunja miwani. Amepanga mdogo wangu.
Kama wewe ulivyopanga au?
Mimi nimepanga apartment, mimi nalipa milioni 3, yeye analipa ushuzi jazz band.
Analipa bei gani kwa makadirio ya kawaida ile nyumba ambayo anaishi Mwijaku analipa bei gani?
700,000, 700,000.
Wewe unalipa milioni?
3.
Ni kiasi gani amekupita?
Amenipita au mimi nimempita?
Umempita.
Mara 11.
Okay.
Mwambwamwe. Bale.
Kwa Baba Levo ni chawa.
Daba naomba nipande V8.
Sawa.
Endelea na umekosea.
Baba Levo ni chawa mkubwa kuliko machawa wote ambao wapo sasa hivi.
Nitakuwa tukufungulie mlango.
Baba Levo, ila mwisho. Baba Levo ni chawa mkubwa kuliko machawa wote ambao wapo sasa hivi.
Mimi sasa hivi naitwa Spider. That's why I have this.
Okay.
Yes, Diamond ameniletea hii kutoka Uingereza.
Ni bei gani kwa bei ya huko Tanzania?
Diamond alivyoniambia milioni 16.
Okay.
Yes, so it's not a big deal.
Okay, hivi Baba Levo, kitendo cha Lukamba kuingia katika music, wewe kwako imetafsiri?
Lukamba somo na muziki ni mpiga picha atulie. Yaani ukisikia wehu wanaingia kwenye fani ndo. Lukamba ni mwehu. Sasa usiniambie kuhusu mwehu. Dada toa mgongo nifunge mlango V8, unataka kuvunja kioo.
Wanasema ni dalili za kuanza kutafuta njia na yeye.
Sawa aende. Ndio wapiga picha wako 173. Tunaweza kuchukua hata mpiga picha wa Kalima Story anaitwa Roger.
Sawa, tuulize ya mwisho. Kwa nini wasanii wengi wanaamua kutoka kwenye sehemu ambayo walitangazwa? Naweza nikasema management ambazo zina
Ndo tafsiri ya neno linaitwa ukirandage. Kirandage unajua maana yake nini? Ni mtu anayehangaika.
Okay.
Kirandage ni mtu ambaye hajapata sehemu ya kutulia. Yaani kila sehemu anataka kufanya kila jambo ili mradi ajitafute. So huo ndo ukirandage wenyewe.
Ukimaanisha hata RAYVANNY naye pia ni kirandage.
Amekuwa kirandage mwingine. Mwambwamwe.
Sawa, baada ya kupata taarifa kwamba RAYVANNY ameamua kutoka WCB, ulimshauri nini labda?
Mimi ndo tulikubaliana naye mimi na yeye kwamba atoke.
Okay, na ulimshauri nini?
Atoke alipe hela za Diamond.
Amelipa kiasi gani kwa makadirio?
Sijajua mpaka sasa hivi, hajanionyesha hiyo slip ya benki.
Okay, sawa.
Mwambwamwe.